Na serikali kupitia Bodi ya Maji Bonde la Pangani imebaini pamoja na kuwatoza faini kampuni 38 za uchimbaji wa visima vya maji kwa kufanya shughuli hizo bila kuwa na kibali pamoja na leseni, hali ambayo inatajwa kuwa inaweza kusababisha uchimbaji holela usiofuata taratibu pamoja na uchafuzi wa maji yaliyo chini ya ardhi ambao unaweza kusababisha magonjwa mbalimbali ya mlipuko. Lawrence Lisakeli anayo taarifa zaidi kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro.
Mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Pangani, Mhandisi Segule Segule, amebainisha hayo alipokutana na kampuni za uchimbaji wa visima vya maji kwa lengo la kuboresha mahusiano na wachimbaji hao wanaofanya kazi chini ya bonde hilo, ambapo hapa anaelezea walichobaini na hatua walizofanya.
Unajua makampuni ya uchimbaji leseni zao zinawapa uhuru wa kuchimba nchi nzima. Kwa hiyo anaweza akawa base yake yuko Dar es Salaam, lakini amechimba bonde la Pangani. Sasa wale tumewakamata wakiwa wamechimba kwenye bonde la Pangani. Tunao makampuni ambayo ofisi zao ziko ndani ya bonde la Pangani, lakini tunao makampuni ambayo mengine yako nje ya bonde la Pangani. Kwa hiyo tumewakamata kwenye mikoa yote tunayoisimamia. Kuna wakati hapa tukipata taarifa mtu anachimba Simanjiro, timu huwa inatoka hata kama ni usiku.
Baadhi ya wamiliki wa kampuni za uchimbaji wa visima vya maji wanaelezea watakavyoshirikiana na Bodi ya Maji Bonde la Pangani pamoja na kufuata taratibu zinazotakiwa.
Upande wa wachimbaji sisi tunashukuru, pamoja kwamba tunapata changamoto mbalimbali, lakini sio ngumu sana, ni inategemeana na changamoto unazozipata baina ya wewe labda na mteja wako, lakini asilimia kubwa changamoto unazipata namna utakapokuwa umeziweka wewe mwenyewe.
Mkuu wa wilaya ya Moshi Bwana Godfrey Mzava anaelezea mipango ya serikali ya wilaya hiyo.
Pamoja na kukumbushana sheria inaelekezaje kuhusu masuala ya matumizi ya rasilimali maji, ikiwa ni pamoja na upatikanaji na ufuataji wa taratibu zote, ikiwa ni pamoja na kupata vibali vya matumizi ya rasilimali maji, ili mwisho wa siku isiwe ni kufukuzana na kugombana, bali serikali imejaribu kuweka hizi taasisi ili rasilimali ya maji ambayo ni adhimu sana tuweze kuisimamia vizuri.